Kumekuwa na yale maneno kwamba oh, akina Christina Shusho kwa nini wanachanganyikana na akina Diamond mara hivi na hivi. Christina bwana akasema kupitia huko kuchanganyikana na watu duniani, huenda kwa namna moja ama nyingine yale maneno ya Mungu ambayo tunakuwa tunayatoa hawa watu yanawafikia, na ipo siku atakuja kuokoka ama kumtumikia Mungu. Sasa kitu hichi bwana tumeanza kukiona baada ya mwigizaji Irene Uwoya kumgeukia Mwenyezi Mungu na kutaka kuanza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja tunajumuisha kile ambacho alikuwa anakifanya Christina Shusho na baadhi ya watu wakampinga kwamba oh, hakuna injili ambayo unaihubiri huko, lakini tunaona sasa hivi matokeo yake ni haya kwa kina Irene Uwoya kumgeukia Mungu. Kwa hiyo big up sana akina Christina Shusho kuchanganyikana na baadhi ya watu duniani kwa ajili ya kutenga muda wenu pia kuwahubiria injili watu hao. Mpaka leo hii tunaona mabadiliko yanaanza kutokea kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo jamani, jamani, wale wa kumpinga Christina Shusho na waimbaji wengine ambao wanachanganyikana na watu duniani tuache, kwa sababu tunaona tulikuwa hatutegemei kama Irene Uwoya sasa hivi atakuja kuanza kufanya mambo ya Mungu, kugawa Biblia, kuyatafakari maneno ya Mungu na mengineyo. Kwa hiyo bwana, tuache kuhukumu hivyo tu.